Nikawe na neno la Mungu dogo ambalo Bwana amenipa. Nilisema tutajifunza mambo yanayohusiana na sikukuu ya Christmas iliyoko mbele yetu. Ninaomba wewe ambaye tunakutana kwa mara ya kwanza kabisa, andika matokeo ya kuzaliwa kwa Yesu. Ni sikukuu ambayo inawagusa waliomo ndani na walioko nje, kwa maana ya Wakristo wenyewe na wasio Wakristo. Sikukuu, tukio hilo linawagusa kwa namna moja ama nyingine. Kwa ni tukio kubwa ambalo tunakwenda tumekuwa tukiliadhimisha hapa. Sasa nataka kusemaje? Sikukuu hii tunafahamu huwa tunaadhimisha kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Watu wengi wametengeneza maswali kwamba mnaadhimisha tarehe 25. Je, ndio siku Yesu alizaliwa? Watu wanauliza maswali kama hayo. Watu wengine wanasema kama alizaliwa Disemba, mbona wanasema alishika mimba mwezi wa nini? Mwezi wa 6, inaonekana ilikuwaje? Kuna maswali. Mimi sitaki kujikita huko kwa sababu haitatusaidia kitu. Tarehe, mwaka, mwezi havina maana. Ila ninachokishika mimi katika historia ya dunia, kuna mtu mmoja aliwahi kuzaliwa, iwe ni mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 12, mwezi wa 7, lakini kuna mtu alizaliwa anaitwa Yesu Kristo. Hicho ndio ninachokikazia, na natamani hata wewe, hatuna faida sana kujua tarehe, haitatusaidia. Kujua mwezi havitatusaidia, lakini tunataka tuone nini matokeo ya huyo jamaa kutokea duniani. Yale matokeo ndio ambayo mimi nimejikita huko. Tungeweza kusema Christmas mwezi wa 6, maadamu alishatokea huyo jamaa, tuangalie matokeo yake ni nini. Na uzuri wa Biblia haituambii kuna dhambi. Ukisema alizaliwa wa 6, kwa wakati tunachoadhimisha sisi ni tukio lenyewe, hatuna hukumu katika hilo, lakini tunachokifuatilia ni nini kiko ndani, nini kimebebwa, nini matokeo ya huyo mtu kuja duniani. Na ndio maana ujumbe wangu nimesema matokeo ya kuzaliwa kwa Yesu duniani au kuzaliwa kwa Yesu duniani. Yale matokeo, mambo ya tarehe tusishughulike nayo, vyovyote utakavyokumeweka sawa. Ukisema tumekosea hakuna shida, lakini sisi tunaadhimisha kwamba katika historia ya dunia aliwahi kutokea jamaa mmoja anaitwa Yesu, halafu akafanya mambo yasiyo ya kawaida, na sisi tunakumbuka yale mambo ambayo kwa kuja kwake yametokea. Ukituhukumu mimi sitakunyosha kidogo, hautakuwa hujakosea, lakini sisi motive yetu, kusudi letu, dhamira yetu ni kile ambacho kuja kwake Yesu kimetokea. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nilikuwa natamani sana kuyaona hayo mambo ambayo yamebebwa au yametokea kutokana na Yesu Kristo kuja duniani. Na kesho hapa tutakuwa tunasherehekea, ni sikukuu, tutakuwa tunasherehekea. Natamani leo ndio nilete ujumbe hasa ambao unahusiana na Christmas. Kuzaliwa kwa Yesu, wapendwa, kumeleta matokeo makubwa kwa ulimwengu tunaokaa. Hii dunia tunayokaa, yani kuja kwake Yesu kumeleta matokeo makubwa. Nilikuwa najaribu kuwaza kama Yesu asingelizaliwa dunia tunayoikaa ingekuwaje? Kama Yesu asingekuja duniani, hivi dunia tunayoishi ingelikuwaje? Nikashangaa sana. Kwa sababu gani? Moja ya kitu ambacho nimekiona ambacho kimeletwa na Yesu kuzaliwa duniani ni namna ambavyo ametengeneza maisha mapya kwa wanadamu. Ni historia ajabu mno, ni jambo la ajabu. Mimi niliyesimama mbele yako natoka kwenye kabila ambalo sio watu maarufu sana, wala hatunaga hata uwezo wa kusema sema sana, hatunaga hata uwezo wa kujenga hoja, lakini kutokana na Yesu kuja, akaja duniani akazaliwa, ili wote watakaomtii yeye awe na uwezo wa kuwabadilisha. Wasio na uwezo wa kusema apandikize kusema ndani yao, waliokuwa na vinywa vizito kutamka atie ulimi mwepesi. Yesu amekuja amefanya vitu vya namna hii, lakini sio hiyo tu, hata kubadilisha maisha ya watu. Kwenye Biblia tunamwona mtu mmoja ambaye dunia ya zamani zile isingeweza kumbadilisha hata kidogo. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mtu hatari, alikuwa anawachukia watu wa Mungu wachache, alikuwa ni muuaji. Dunia ya zamani zile ilikuwa inamsupport kwa maana ya kwamba asingetokea mtu kumshawishi Sauli kwamba anachofanya ni kibaya, lakini matokeo ya Yesu kuja duniani, Yesu akafanikiwa kunyosha mkono Ni walevi. Wengi wetu walikuwa kwenye familia za kichawi, wengi wetu walikuwa na washirikina, lakini nani ametutoa huko? Dini zetu zilishashindwa, lakini Yesu alipozaliwa kwake, alipoongezeka, ameingia kwenye huduma, amefanikiwa kututoa na kutuleta kwenye maisha mapya ambayo leo yametukusanya hapa kanisani. Jamani, kuja kwa Yesu kumetuletea baraka isiyokuwa ya kawaida. Jamani, kuja kwa Yesu kumetuletea baraka isiyokuwa ya kawaida. Lakini kuna jambo jingine ambalo nimeliona, natamani mtu mmoja msaidie kusoma ule waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 8. Twende mara moja hapo. Nitoe na koti ndio tutaelewana vizuri.
Tunakwenda kusoma waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 8.
Sura ya 3 mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Asante sana. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Kudhihirishwa, wapendwa, ni kuwekwa wazi, ni kufunuliwa, ni kutokea kwa mara ya kwanza. Biblia inasema kwa kusudi hili Yesu alikuja duniani. Kusudi lipi? Ili avunje kazi za shetani. Matokeo ya kuja kwa Yesu duniani, kazi za shetani zimevunjika. Jamani, kazi za shetani zimevunjika. Kama Yesu asingekuja, manake shetani na malaika wake wangeendelea kutesa na kutawala dunia. Lakini matokeo ya Yesu kuja, amedhibiti kazi za shetani zimenyamaza kimya. Aliyesitisha ni matokeo ya Yesu kuja hapa. Mimi Yesu hawezi kufuata principles za kibinadamu. Ninyi wanasayansi wa Mungu mnafahamu kwamba vitu vyote lazima vianguke kuelekea chini. Yesu mwanaume, na ninyi mna hoja zenu. Yesu mwanaume kuonyesha yeye ni Mungu, kuonyesha yeye ndiye jemedari, kuonyesha yeye ndiye simba. Saa 6:30 mchana Yerusalemu, wasomi wa Yerusalemu wanaangalia Yesu yuko pale, halafu mzee anaanza kupaa juu. Wasomi wale, madokta na maprofesa wanasema, what is happening? Wanamwangalia wasomi, maana kanuni inawaambia lazima shuke chini. Yeye anasema I am Yehova, navunja sheria na taratibu za kibinadamu. Anaitwa Yehova jina lake. Akibanwa na sheria za wanadamu, huyo sio Mungu. Kanuni za wanadamu zikifanikiwa kumkamata Mungu, huyo sio Mungu. Na ndio maana yakaanza anapaa mchana mchana, jua linawaka, watu wanamuona. Wamebaki wamekenua macho. Mungu akawaonea huruma, hawa shingo zitavunjika. Akatuma malaika, nenda kawaambia wazee, huyu Yesu aliyemwona na pale staili hiyo hiyo atarudi. Wakaendelea kuuza maembe yao na nyanya zao. Waambia ondoke hapo. Maana jamaa hawaamini kimetokea. Inawezekanaje jamaa kupaa juu? Hakuna ngazi, hakuna lift, hakuna mabawa, hakuna ndege, anapaa. Inawezekanaje? Anaitwa Yehova Shama, anaitwa Yehova Adonai, anaitwa Jehova Nisi, anaitwa Mungu mwenye nguvu. Hilo ndilo jina lake. Akikamatwa na sayansi za wanamusi, huyo sio Mungu. Wanasayansi kututishe sisi, sio Yehova. Tisheni kwetu, sio Yehova. Biblia inatuambia wanafika bahari ya Shamu, hakuna mitumbwi, hakuna manuali, hakuna meli. Yehova anamwambia Musa, kwa fimbo hiyo mimi nitaonekana, nijulikane ni nani. Riadha, maji yanagawanyika. Nani mwanasayansi huyo? Nani alienda shule huyo? Agawe maji leo tuone uwezo wake, tumuingize kwenye orodha ya maajabu ya dunia. Ni Yesu peke yake. Na kama pepo uko hapa leo, ndio mwisho wako. Hata kama uliingia kwa mkosi, nasema leo ndio mwisho wako. Hata kama uliingia kwa bahati mbaya, leo ndio mwisho wako. Maana Yesu alifunuliwa ili avunje kazi za shetani, ili akanyage kazi za shetani. Nafasi ya kuendelea kuonewa sasa basi, maana amezaliwa mwanaume, amezaliwa mkombozi, amezaliwa mkombozi, mkombozi wa ulimwengu. Yeye amezaliwa. Kama amezaliwa leo, lazima zivunjike kazi zake.
Shangaza. Kuna walokole na usijua wamempata Yesu kwa sababu gani? Anasema na mimi na wachawi. Uchawi ni kazi ya shetani. Nikupe ushuhuda mmoja uone. Mimi ninayekuhubiri hapa ni mtoto wa nne kwenye familia ya mama yetu. Ametuzaa watoto watano. Wa kiume tuko wanne, wa kike mmoja. Sasa dada yangu huyo, yeye naye ana best friend wake. Yeye hajaokoka, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuokoka kwenye ule ukoo. Mimi nimekuwa wa kwanza kuokoka. Dada yangu ana rafiki zake, amejenga naye nyumba yake hapo Uyole. Nyumba nyingine nayo kule Usangu. Sasa kule Usangu wana majirani zao. Wale jirani yake mmoja akawa mume wake amepata shida, ameugua. Anaumwa yule baba. Wamempeleka hospitali, ikaonekana ugonjwa huonekana, lakini jamaa ana ugonjwa, ana hali ya kufa. Walipoona hiyo njia kule imeshindikana ya hospitali, wakamleta huku mjini, na wanasema ugonjwa hakuna. Yule mama akaamua kujitafutia msaada wa ziada. Unajua kuna dini za ajabu kusema nisaidie na nitakusaidia. Anayehitaji kusaidiwa huyo sio Mungu, achana naye. Kitabu cha Mithali kinatuambia ni nani alikuwa mshauri wangu wakati nasimamisha nguzo za dunia? Kama alisimamisha kwa hekima yake, umsaidie wewe kutoa ugonjwa. Bwana unaona hata hivi. Umsaidie wewe kufinyanga mtoto ndani? Haiwezekani. Umsaidie wewe eti kufanyaje sijui. Huyo sio Mungu. Yehova anaitwa Yehova peke yake. Hekima yake inatawala. Kwa hekima yake anasimamisha. Kwa hekima yake ameweka mipaka ya maji. Maji hajawahi kuasi mpaka wake. Hakuna nguzo wala ukuta. Kwa neno la Bwana maji yanatii. Yakifika kule pembeni mwa bahari nasikia kwacha. Simefika Dar es Salaam jamani, kule baharini. Yanatoka huko flat. Hakuna mlima, hakuna fence kama ya dokta hii. Yaani ni flat, lakini Bwana alishachora mpaka. Wewe maji utakomea hapa. Na yenyewe yakitoka ilikotoka. Kwa ndani. Yanakuja na wimbi kubwa kuliko nyumba hii. Utadhani atapitiliza, yakifika tu kwa ndani. Huyo anayeweka nguzo, anasimamisha kuta, anasimamisha peke yake, huyo ndiye Jehova. Yule dada amefika pale sasa, mgonjwa wake amekuja huko, kulikuwa na mganga mmoja kule kwetu. Kumbe dada amekuja na mgonjwa wake, amemweka kule kwa mganga. Sasa kwa kuwa mjini yeye hana nyumba, anamfuata dada yangu sasa, kwa kuwa ni jirani yake kule wanapoishi, ampe chumba cha kujishikiza anapomuuguza mgonjwa wake. Sasa amefika pale nyumbani kwa dada, dada hayupo. Dada amekuja nyumbani kwangu mimi, maana mama alikuwa anaishi wapi. Kwa hiyo dada amekuja kumsalimia mama yake. Tuko pale tunapiga story 1 2 3 4 5. Tunakuta mtu anakuja mgeni hodi. Amefika pale anajieleza shida yake. Jirani, nimekuja mwenzangu mgonjwa na medicine, nimemleta nimemweka huko juu. Nilikuwa naomba nafasi ya kuandalia chakula. Oh, anaona shida. Sasa kwa kuwa anaongea na mimi niko hapa. Huyo sio rafiki yangu mimi, rafiki yake wa ndani. Wanaongea na wametaja mgonjwa. Na mimi ni mtumishi wa Mungu. Nikaingia ndani, nichukue kahela kidogo, niweke hapa, nikampe pole mgonjwa. Maana wamesema yuko hapa, yuko huko juu. Na wenyewe walitumia tekniki ya ajabu. Wanasema yuko huko juu. Sasa kule mimi ninapoishi, unaposema juu na maana Uyole hospital. Ndio wazo likanijia. Maana yake ni kule kwa Dr. Sita. Sasa nikajua anaposema yuko huko juu, najua yuko kwa Dr. Sita. Tumetoka pale, nianze kuwasindikiza wandugu. Tumefika nyumbani kwa dada, tumepita. Tumefika stendi ya Tukuyu. Nasikia kauli nyingine. Kaka, ungerudi tu kaka. Kuna nini? Mimi sikai, nakaa dakika moja tunaondoka. Wala hamna shida. Pale kwenye stendi ya Tukuyu ndipo tunapopanda daladala za kwenda Uyole hospital. Nikakuta hatuendi kwenye daladala, tunapita njia ya mkato. Wazo likaniambia wameamua tupite njia ya mkato ya mkaburini, tuende kwa mguu, inawezekana nauli hamna. Na mimi siwezi kwa post tupande gari, niwafuate. Tumekata kona tu kule. Tuko pembeni sasa kwa shamba la kilimo tunaelekea. Tunafika mahali nakuta tunageuka. Tunaingia tena kwenye mtaa mwingine. Hizi ndio njia za wapi hizi? Tumefuata. Nafika pale nakuta kuna nyumba moja imejengwa hivi vyumba vya kiganga, sio vifahamu. Vislopu vimezunguka kama shule, halafu mlango uko mmoja huwa hapa. Katikati pana uwanja, pana ua. Sasa ukiwa kwa nje ule mlango uko wapi? Ukiwa kwa nje unaona kilichoko hapa. Hapa katikati kwenye kawanja hapa, mnamuona babu mmoja anatwanga twanga kwenye kinu. Anatwanga, anatwanga nini mimi sijui. Sasa kwa kuwa mlango ni mwembamba, sio kama huu. Nilivyo mlango kwa kwetu kwa Watanzania tulio wengi. Anaanza kuingia moto, akaanza mwenye mgonjwa. Akakanyaga kwenye kale kangazi, tapu umetumbukia naye amesimama hapa. Mganga yuko na baba yuko pale, huyu yuko hapa. Wa pili alikuwa ni dada yangu. Dada yangu akakanyaga akaingia, huyu hapa. Watatu ndio mimi sasa, ndio nafunga ukurasa. Kile kitendo cha kukanyaga kile kizingiti cha nyumba, baba zikachanganya habari.
Mishipa imesimama, jasho linamtoka. Piga mimi kabaki nimesimama hapa. Akasema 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 yule mzee hasira yake imeisha. Ilipoisha hasira yake anamwambia wewe chukua mgonjwa wako, mimi sitaki kuleta watu ajabu ajabu. Mimi sasa hatuwezi kuendelea na shughuli hapa. Nikamwambia dada tuondoke. Tukatoka na dada pale, hatukuona na mgonjwa. Ila kwa pembeni tunaona kuna watu wamelala kwenye chumba cha kwenye kona, wametandikiwa majamvi wamelala. Tukatoka na dada tukashuka, tuko hapa. Yule mwenye mgonjwa anamuomba radhi yule mzee. Samahani baba, mimi sikujua. Samahani baba, mimi sikujua. Samahani baba, mimi sikujua. Wamemalizana kule ndani, anasema ni ndani, basi mwache mgonjwa waende zao hapo. Sasa yule naye hawezi kutuacha tukatoka. Ikabidi yeye tusindikize, maana ndiye aliyetuleta hapa. Tunatoka, ndio mimi nikapata swali. Wewe dada, unajua kwa nini yule mzee alipiga kelele? Dada yako yeye alikuwa hapa pia hajaokoka. Sijui baba, mimi hata sielewi. Maana tungekuwa tumemsalimia, tungesema tumekosea. Sasa tunakanyaga tu tayari mzee anapiga kelele. Kuna nini? Ndio nakwambia dada siku zote. Unapokuwa na Yesu, unapokuwa na Yesu, kama kuna roho za uchawi zenyewe zinajua huyu sio wa kwetu huyu. Hii sample nyingine hii. Nikasema huyu ndiye Yesu anayesema habari zake. Usinione niko peke yangu dada. Liko jeshi la malaika, yuko Roho wa Bwana, yako mafuta ya Yesu yanatembea pamoja na sisi. Wewe huelewi kwa sababu huna Mungu, ndio maana huelewi. Tuliona Mungu tunajua kwamba Yesu amedhihirishwa ili kazi ya shetani lazima zianguke, lazima zishuke, maana Yesu ni Mungu. Kuzaliwa kwa Yesu kumeleta madhara kwenye ulimwengu wa kishetani. Kwa nini rafiki, kama uko humu ndani una Yesu, hii dunia kama unakaa kwenye ulimwengu ambao ni hatari. Ni sana mtu kutembea kwenye nyaya za TANESCO, mvua imenyesha, halafu uko pekupeku na wamekuacha stimu. Halitasalia jiwe juu ya jiwe. Hii dunia inataka utembee na kamanda huyu Yesu Kristo akikaa na wewe, maana alizaliwa ili avunje kazi. Amekuja baba askofu, mama moja majuzi, hii story mpya kabisa. Majuzi majuzi ametoka Kamsamba kule Ziwa Rukwa. Yule mama ni mjamzito, mimba ya miezi 15. Mama yule, kinachomshangaza sio mimba, mtoto aliyeko tumboni. Akina mama mnajua kama kuna mtoto ndani, kuna mawasiliano, kuna connection. Usiniulize wewe ulikuwa na mimba. Ndio nimewahi kujifunza. Maana sasa ulikuwa na mimba lini? Tunajifunza. Najua kuna kuwa na mawasiliano ndani. Kale katoto huwa kanacheza cheza, huwa kanafanya, mama anajua huko ndani mambo salama, huko ndani usalama upo, huko ndani maisha yanaendelea. Wakina mama, Mungu awabariki. Na kina baba, naomba hapa tukimaliza ibada, kama sio leo, kesho ya kesho, tafadhali nenda kampe surprise mama yako, peleka waksi moja zito, maana alikubeba ukamsumbua tumboni. Hata kama una ndevu ulikaa kwenye tumbo hilo, halafu umekaa mjini kumekauka, hata Krismasi upeleke kuku kwa mama. Hiyo sio demokrasia, hiyo sio sawa, hiyo haijakaa vizuri. Peleka Elisha, kama umeleta waksi kwa mama sawa. Maana kina baba ni watu ajabu, hawajali walitokea wapi, wanahisi walishuka na ndevu. Hii Christmas toa ofa kwa mama, peleka waksi lako zito, peleka jogoo. Haleluya. Meshindwa, peleka tetea mkubwa mkubwa mwenye mafuta. Hapo meshindwa, peleka na wakiela, sio wa usangu, peleka na wakiela. Mama afurahie, anasema kazi yangu haikuwa bure, haya ni matunda ya jasho langu. Na wakisema vile wazazi wako, wewe mambo yatakunyokea mjini, mambo yataendelea kwenda vizuri. Ewe kina mama, soda yangu nikimaliza kuhubiri ninawapigia sedebe sana hapa. Nataka nikwambieje? Kwa nini zile nguvu za giza zinatikisika? Ni matokeo ya Yesu kuja duniani. Ni matokeo ya Yesu kuzaliwa. Kuzaliwa kwake kuzimu ilitikisika, wakafanya majaribio wamfute, maana walijua nyota yake, walijua nguvu alizonazo, walijua, wakataka wakamfute. Yesu hawezi kufutwa, maana jina lake anaitwa ni Alfa tena ni Omega, wa kwanza na wa mwisho. Kabla yake hakuwepo mtu. Kumalizia story ile mama amekuja na mimba ya miezi 15. Amefika hapa, nihifadhi jina la hospitali. Wamempeleka kule, wamemwambia mama tutakufanyia operation. Maana miezi 15 mtoto hajatoka.
Halafu cha kushangaza yule huyo mtoto hachezi ndani. Yaani mama anasema nimebeba kama jiwe. Yaani sina mawasiliano. Ni mtoto wako wangapi? Anasema ni mtoto wangu watatu. Sina mawasiliano huko ndani. Sielewi kinachoendelea. Huu ni mwezi wa 13. Wamemwandikia operation kwamba mama utafanyiwa operation. Wamempa tarehe yake ya kuja kufanyiwa operation. Kumbe ile mama naye kisu mwoga. Kama mwoga kisu, kimbilia kwa Yesu. Sasa ni mama sijajua ile kwake, ametokea kanisani. Ameletwa na mama yake, mama yake ametoka kanisani. Hapo hapo Petro amefikia kwa ndugu yao mmoja. Yule ndugu yao mmoja ndio amewadirect, maana sio mbali na kanisani kwetu. Nendeni kanisani hapo wakawafanyia maombi. Kumbe wapendwa, hata kama wanajifanya wanatubeza, ukweli wanaofahamu. Hata kama wanaonekana wanatutukana, ukweli wanajua. Maana wakipingwa hawawapeleki kwa wachungaji wao. Wanawataka wa Pentekoste, wanawataka waliookoka. Kwa nini usiende kwa mchungaji wako kama tuko sawa sawa? Tuko tofauti wapendwa. Sisi tunamhubiri Yesu wa Nazareti aliyekufa akafufuka akashinda kifo na mauti. Huyo ndiye Yesu tunayesema habari zake. Hatusemi kina wengine, hapana. Kwenye Biblia huku wako kina Yesu watatu rafiki. Yuko mmoja anaitwa Ba Yesu, naye yuko kwenye Biblia. Yuko mwingine anaitwa Yusto Yesu, yuko kwenye Biblia. Yuko mwingine anaitwa Yesu wa Nazareti. Sisi tunasema Yesu wa Nazareti, hatusemi Yusto Yesu, hatusemi Ba Yesu ambaye ana macho hataoni, ana miguu hatembei, ana mikono haokoi. Yesu wa Nazareti alianza kujiokoa mwenyewe. Walipomzika siku ya tatu, mwanaume akapiga kakakaka jiwe pembeni, kachomoka huyo, kaenda zake juu. Apewa makofi hata kama una roho ya korosho. Pewa makofi yake Yesu. Unajua kuna watu wana roho ya korosho, wanataka kumwimbia mpaka sifa Yesu. Hizi ni za kwake, si za mwanaume. Mwanaume yeyote. Hizi sifa ni za mwanaume Yesu. Wanaume wengi tunawasikia duniani hawana uwezo wa kujitetea wenyewe. Makaburi yamewaweza, makaburi yamewashikilia, lakini kamanda Yesu, kaburi lilishindwa, jiwe likasema, wewe na saluti kwako, wewe nakufahamu, mimi ni kazi ya mikono yako, siwezi kukushika wewe. Mzee, tafadhali ondoka haraka, mimi sikuhitaji hapa. Jiwe likajiviringisha pembeni, mwanaume akachomoka akaenda alikotoka, ili ijulikane alitoka juu, yuko juu ya yote, tawala wa yote, mfalme wa wote, mwenye nguvu zote, mwenye mamlaka yote, Yesu. Yule mama amekuja anasema, mchungaji, nina mimba miezi 13 na Kiswahili chake cha kinani kule, cha kinani kule ziwani kule, kama wale watu wa Sumbawanga anajiongelea. Ndio nikakutana na cha kwangu cha Kikinga, ikawa lugha gonga na hapo. Sasa nikamwambia mama, katika dunia hii kuna mambo ya sampo hiyo, na ili mambo haya yanyoke, yuko mtu mmoja anaitwa Yesu. Ukiweza kuamini kwake yeye, yote yanawezekana. Ukiweza kuamini kwake yeye, yote yanatokea. Mama, unasemaje? Mama akasema, nafikiri mzee, wanalukaluka jeuri, wamekula wameshiba. Wakiingia kwenye network yetu, shetani awaingize kwenye channel, sema chochote ni ndio. Umekuja mtu mmoja akasema naonyesha kikombe, ndio. Hakuna swali, wametingwa watu waende wapi? Naonyesha kinyesi cha ng'ombe, ndio. Na wachaji mkojo wa tembo, ndio. Na kila kitu ndio. Leo nanatanata mambo yamekaa swali. Ngoja yapite kidogo. Yule mama amekubali. Nikaomba naye mama sala yako. Sema Yesu, sema Yesu. Kimekwenda wapi? Kimekwenda wapi? Talalala talala talala talala, tumemaliza. Tukaja tukabandika mikono. Ni Jumapili kama leo. Bandika mikono. Maana anasema sisikii uchungu. Yaani ni tumbo lipo tu kama jiwe. Haumi chochote cha kimwanamke. Hana hisia zozote za kike. Yaani yeye yupo tu. Hilo tumbo ni kama kimzigo fulani. Maana tumeomba naye pale tukabandika mikono. Tumemwombea. Wakati tunaomba hakikutokea kitu. Lakini tulitamka tunaachilia jeshi la malaika liingie sasa. Malaika wa zamu shuka sasa, fanya operation katika ulimwengu. Wewe Yesu huhitaji kisu kufanya operation ndani ya mtu. Huhitaji nyuzi za rufaa kufanya operation. Wewe unaitwa Mungu kwa sababu sindano yako inapita kwenye hewa, halafu inafanya mambo yake. Sindano yako inapita kwenye jua, inaachilia uponyaji. Sindano yako inatembea kwenye maji, unafanya vitu. Naomba Bwana afanye kwa mwanamke. Tumeomba Jumapili jioni, hakuja kanisani maana mambo yamechanganya nyumbani. Usiku tumelala, maana nilichukua namba yake na mimi huwa nampa vipeperushi vinaonyesha namna ya kulipata kanisa. Na amechukua kipeperushi. Usiku napigiwa simu. Nilimkabidhi mshirika mmoja, nikasema nenda kwa mama ufike nyumbani kwake upafahamu. Wakatengeneza mahusiano ya karibu, wakatengeneza muunganiko. Usiku saa 4 napigiwa simu na mshirika wangu aliye jirani na yule mama ambaye nilimkabidhi. Asa mchungaji, huyu mama chupa imepasuka lakini uchungu hamna. Nikamwambia sikiza mwanangu, tumeomba mchana. Yaani kama chupa imepasuka, hiyo ni hatua tayari mambo yameshatokea.
Chukua gari hivi ninavyokuambia, waisha wakamalizie kipande kilichobaki. Maanake mbingu zimeshaitika tayari. Yesu ameshaitika, waisha wakamalizia kipande kilichosalia. Yule mama akatii neno, ampenda sana shemasi wangu, akainuka mara, wakachukua bajaji. Asante serikali imeleta na bajaji za bei poa, maana taksi angepata wapi? Mtu ametoka Kamsamba, hata taksi anaelewaga wapi? Na wataksi wanajua ikiwa saa 2 usiku, saa 3, saa 4 magari yameisha. Unaenda hapo hapo barabarani 40,000. Mama kaingiza kwenye gari, shwa, wameenda hospitali. Wanafika, wanaingia kwenye mlango wa hospitali, wanampeleka kwenye kitanda, katoto kametokea. Haka hapa katoto, haka kametokea. Mama ananipigia simu, baba mchungaji anapiga simu, simuoni, lakini aiona tabasamu kwenye simu. Baba tayari, baba tayari, tayari nini? Katoto amejelea katoto, yaani hajakata kwenye kitanda, tayari kametokea. Mimi pale pale chumbani nikainuka, wewe unaitwa Kamanda Yesu, nani kama wewe? Mwanaume kama wewe, mwenye nguvu kama wewe, Riabosaka. Shangaa wapendwa, kuzaliwa kwa Yesu kumeleta matokeo chanya. Kama wewe thamani ya kuzaliwa kwa Yesu, nataka nikwambie utakufa kifo cha ajabu. Wenzako tunajua thamani ya kuja mwanaume Yesu duniani, ndio tunajisikia raha kusema nguvu zake. Yule mama ametoka katoto asubuhi saa 12 wameenda pale kupeleka chai, ndugu zake, katoto kametokea. Mama anasema jamani, nikitoka hapa breki ya kwanza kwa mchungaji, breki ya kwanza kwa mchungaji. Haleluya. Mimi bado sijaamka, nashangaa mlango na gongo mbele, yule mama yuko na yule shemasi wangu. Gongo gongo gongo, maana pale alipokuwa amefikia mjumbe vya mjini tunavijua ni chumba sebule. Mgeni akija analala sebuleni, chumbani analala baba mwenye nyumba na mke wake. Nyumba za mjini. Ndio maana kwa tunajifunza kwa wale ambao tuko kwenye sebule. Wapendwa, tufanye kazi. Umenielewa? Tufanye kazi. Tufanye nini jamani? Ili mwaka 2018 kila mtu ajenge nyumba ya kwake. Yaani kila mtu awe na kwake. Wageni wanashinda pa kulala, umekuja sasa walale wapi? Sasa mama mjamzito analala sebuleni, baba mwenye nyumba na mke wake chumbani. Hawana kwa kukupeleka. Kesi tutaweza wapi? Unalala hapo. Ndio maana tumejifunza wiki hii kumfanya mwaka wa baraka lazima tukubali kufanya kazi kwa bidii. Wewe ambaye ni mwanafunzi, somaga mpaka vitabu vichanike. Tukusikiage ni dokta mwanani. Mimi mchungaji nikija Dar es Salaam nilale kwenye kitanda cha wewe. Sasa inabidi asikae pale. Lazima kwa kuwa ameshajifungua salama, wafike nyumbani ajiandae kurudi nyumbani, maana maisha hapa yatakaje na ufie kwenye kasebule ka 8,000 hapa. Sasa hawezi kutoka nje kwa mchungaji. Nimeamshwa chumbani, baba kuna wageni. Natoka hapo. Mama lao, nini? Mama. Yule mama mmoja kitu. Ndio. Ndio amekuja. Namuuliza mama, ongea mama. Hata kwa mchungaji nashangaa. Mswiga mchungaji. Yaani kwa sisikii uchungu. Nilikuwa sisikii chochote. Nilifikiri siku nimebeba chini. Nashangaa kametoka katoto. Kamlani kametoka katoto. Kana nani kucha za mtu mzima. Maji yaani kana miezi kana mwezi kenye kamezaliwa usiku wa siku hiyo. Yaani kamekomalia tumboni. Yaani kamekaa miezi 15. Miezi 4 kalianza kula tumboni. Nikasema sasa unasema nipe na jina baba mchungaji. Na mimi nikasema kuna shida. Kwa kuwa ametoka kwenye tundu la simba, wachawi wanataka kummaliza, washirikina wakamsaba wanataka kumla. Mimi nasema ataitwa Daniel, maana amechomoka kama kwenye tundu la simba. Nikasema ataitwa Daniel. Nataka nikwambie, Yesu alizalishwa ili avunje kazi za shetani. Kama Yesu asingezaliwa, yule mtoto alikuwa wakufa. Kama Yesu asingekuja, yule mwanamke alikuwa wakufa. Lakini alikuja ili niwe na uzima tele. Lakini kuja ili uwe na uzima tele. Pigia makofi kuzaliwa kwa Yesu Bwana. Riama. Nikupe wazo lingine, twende zetu nyumbani. Kuzaliwa kwa Yesu kwa wapendwa kumemfanya amekuwa kiini cha Injili. Yesu kuzaliwa kwake imekuwa ni kiini cha habari njema duniani. Ndio kiini cha habari njema duniani. Nisaidie kusoma ile Injili ya nani? Injili ya Luka 24:44 na hadi 48 na mwingine Matendo ya Mitume 4:12. Tumalize hapo tukamwabudu Bwana, tusubiri jioni. Wow.
Tutakwenda kusoma kitabu cha Luka sura ya 24 kuanzia mstari wa 44 mpaka mstari wa 48.
Na
Inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Nilikuwa nataka hilo neno. Anasema na ninyi mtakwenda kuhubiri injili kwa mataifa yote kwa jina langu. Kiini cha injili yoyote ya Mungu wa mbinguni ni Yesu Kristo. Na ndio maana tunapata mashaka watu wanaomtaja tu Mungu hawamtaji Yesu. Biblia inatuambia wazi. Unajua unaposema Mungu ni sana kinga. Wapo wakinga hapa. Kuna wakinga hapa. Kuna wakinga hapa. Wapo wakinga au wapo wakina, wapo wakinga hapa. Wapo. Ikikorokia kikoroki. Nikia. Haya. Nilikuwa nataka nijibu kwa Sanga mwingine hapa. Nitaka niseme hivi. Sisi akina Sanga tumeenea wengi kuliko unavyofikiri. Ukienda pale Mwanjelwa akina Sanga ni wengi, utafikiri debe la mchele. Ukifika pale wanacheza bao, wako kwenye kucheza bao lao. Imelala hapa imekula hapa. Lala hapa imekula hapa. Imelala hapa imekula hapa. Useme Sanga, nataka nikwambie kitakachotokea kwa hapo, huyu ni Sanga, huyu ni Sanga, kitakachotokea utasikia. Wapi? Nimekuoa, nimelala hapa, nimelala hapa. Sanga wote, hakuna atakayetoka kukufuata. Wewe ita Sanga, huyu ni Sanga, huyu ni Sanga, huyu ni Sanga, hakuna atakayeinuka kukufuata. Lakini ukisema Bato ni Sanga, au tukisema Bato, mimi nitainuka. Hao wote ni akina Sanga, lakini kinachonitofautisha ni Bato. Mungu ni jina la ukoo. Ndio maana tunaambiwa usiabudu miungu wengine. Wako miungu wengi wana jina la Mungu hivyo hivyo, na ukienda kwenye ibada zao wanaitana Mungu. Nataka nikwambie hivi, Mungu wetu anasema injili itahubiriwa kwa jina la wewe Yesu. Injili itahubiriwa kwa jina la wewe Yesu, sio kwa jina la Mungu. Yesu ni kiini. Ndio maana mhubiri asiyetaja Yesu tunapata mashaka. Ni Mungu yupi anamsema mwenzetu? Ni Mungu yupi anamsema? Maombi yote tumeagizwa tuombe, sio kwa jina la Mungu, kwa jina la Yesu ndio inapigwa stamp. Daka hiyo nayo. Maandiko yanatuambia Mungu ameagiza injili ihubiriwe kwa jina la Yesu. Yesu ni kiini cha injili yoyote. Yesu ndio kiini, ndio nguzo ya katikati. Mapepo hawataondoka kwa jina la Mungu, wataondoka kwa jina la Yesu. Yesu asante Bwana. Yesu asante Bwana. Maana usingezaliwa duniani hapa, wengine ambao hata uchawi 200 hamna, ingekuwa kazi, ingekuwa shughuli, ingekuwa kibarua. Lakini Yesu ashukuriwe kupitia injili inayohubiriwa iliyombeba Yesu ndani yake, tunaona wagonjwa wanafunguliwa kwa jina hilo, tunaona mapepo yanaondoka kwa jina hilo, tunaona majini yanafyata kwa jina hilo. Yesu asante kwa kuja duniani, umetusaidia, maana tungenyanyaswa. Maana wako wengine ni wababe, wametoka kwenye familia za kigwiji, ni washirikina, lakini sasa tunasema yuko kiboko yao, huyu anaitwa Yesu amekuja. Kamanda mwisho wa reli wanasema, yani yeye hakunaga kinamshinda. Nataka nisemeje rafiki, Yesu ni kiini cha ujumbe. Watu wa ICC, Yesu ndio ujumbe wetu, Yesu ndio switi yetu, Yesu ndio message yetu, Yesu ndiye nguvu zetu, Yesu ndiye uzima wetu, Yesu ndiye afya. Kuzaliwa kwake amefanyika kiini. Yesu ndio habari njema. Habari njema ni ipi? Unaposema habari njema pendwa, habari njema namalizia hapa. Habari njema hutofautiana kutoka kwa mtu na mtu kutegemea na hali aliyonayo. Ukienda pale rufaa, unaposema habari njema kwa yule mgonjwa analazwa rufaa, habari njema kwake sio fedha. Hata uende na mamilioni yako, kwake sio good news. Kwake habari njema anatamani kusikia kuanzia sasa afya yako imesharejea. Hiyo ndio habari njema. Habari njema inategemeana na mtu. Ukimwambia binti anayetaka kuolewa hapa, habari njema kwake sio fedha zako.
Habari njema kwake sio sijui nini. Habari njema ni kusikia baba dokta anatangaza binti yetu Anyegulile Mwakijinja amepata ubavu wake. Haleluya. Yaani hiyo ni kwake ndio habari njema. Habari njema hutegemea mtu huyu kwake habari njema ni nini. Hapo ukisema habari njema kwa dokta sio fedha. Inawezekana hapo ndani kuna mambo anayotaka yatokee, alafu kwake wewe ndio news, ndio iwe habari. Habari njema hutegemeana una uhitaji gani. Mtu wa rufaa, habari njema ni kusikia ametoka kwenye ugonjwa wake. Yesu ndiye habari njema. Sasa Yesu ni habari njema kwa kila eneo. Kiingia rufaa, yeye ni habari njema. Wagonjwa kwa jina lake wanafunguliwa. Nimekueleza habari ya mwanamke mjamzito yule ambaye miezi imekaa miezi 13. Yeye hakuwa anahitaji fedha, alikuwa anataka muujiza wake. Hilo komeo lililofunga mlango mtoto asitoke, hiyo minyororo imefunga mtoto asitoke, itoke hiyo, kwake ndio habari njema. Na kwa kuwa kakutana na Yesu aliyezaliwa, ambaye kwa jina lake habari njema itatamkwa, tukamtamkia kwa jina hilo, wewe njia funguka na wewe katoto shuka. Habari njema itahubiriwa kwa jina lake yeye. Najua hapa kuna watu wanahitaji habari njema. Wengine inawezekana ni ndoa zimepiga, ndoa imeyumba. Tunafahamu mchezo wa ndoa ni mchezo wa ajabu mno duniani. Walioko nje ya mchezo wanatafuta namna ya kuingia humo ndani. Nafikiri unafahamu dada nani ninachoongea. Nitaingiaje mimi huko ndani? Siku nije nikute nimevaa gauni kenye matobo matobo, halafu ametangulia mbele, watoto wanaimba na nyimbo la na mele mele we Yesu, siku hiyo Yesu, hiyo siku naitamani, naingoja kwa hamu kuliko mlinzi anavyoitamani asubuhi. Nafahamu kiu ya mlinzi kuiona asubuhi, unafahamu shauku ya mlinzi kuiona asubuhi, ndio kiu mtu anayo. Siku nione, yani wananiimbia vitu nyimbo, niko mbele, haleluya, wako kina kaka hapa na yuko hivyo hivyo. Siku nione nimeweka suti, haleluya, na kaua hapa, wow, na fokona mpya, nimeenda na saluni, sijanyoa kwa ule umeandaa, nimeenda wanakonyoa kichwa kimoja 150,000, wana pembeni yangu yuko kaka ananisindikiza na mke wake, halafu na mimi natembea napigiwa mziki. Wanaume wakubwa na ndevu wamekuja kwa ajili yangu, wanawake wazito wamekuja kwa ajili yangu. Mimi ndio superstar siku ile, mimi ndio mwenyewe ndio striker wa mchezo, yani siku ya we Yesu. Haleluya. Jamani, kama hiyo siku Bwana jamani, hiyo ni mara moja duniani, haitokei mara mbili. Watu wanaitamani hiyo weze kuwa yao, lakini nashangaa meingia ndani ya mchezo. Sikiliza mziki ulioko ndani. Wanandoa nafikiri mnafahamu nachoongea. Mchezo ni ajabu sana huo. Wakati hujaingia kwa baba alikuita my honey, my sweet, my biscuit, kani maandazi, kani vitumbua, mekuita kwa majina na majina. Leo sweet haipo tena. Leo unashangaa wewe ni mboso. Shari. Mchezo wa ndoa ni ajabu. Dada yangu nakupa ushauri bure. Maadamu Yesu amezaliwa kae ndani yako. Yesu ana wanaume wazuri ambao hawakuiti shari. Anakuita my honey mpaka kaburini. Anakuita my sweet mpaka kule. Na ninyi hapo ushuhuda mnao. Huyu mchungaji wenu, mimi ni mchungaji wangu, ni askofu wangu. Kila utakapomwona askofu na mke wake hapa. Hiyo haitengenezwi na dini. Inatengenezwa na Yesu mwanaume. Ndiye anatengeneza sura namna hiyo. Mapokeo ya dini hayawezi. Nakupa ushauri kule. Wewe ambaye bado hujaingia kwenye mchezo huu, mtafute Mungu akupe wa kwako. Usitamani kuingia shela, thamani yake ni siku ile moja. Baada hapo ni muziki mwingine. Ni biashara nyingine huko. Huko kwenu leo unaomba hela ya chips na unajua paikuti chips shilingi 500, zimezidi 1000. Unamwomba yule mshikaji wako, mpenzi wako, hela ya chips, anavuta nyekundu, anaisindikiza na samahani leo siku. Wewe unarukaruka kama yule kijana, nikisema naomba hela ya chips inayouzwa buku, ananipa nyekundu na samahani. Nikiingia ndani, si atanunua ndege huyu. Nikiingia ndani, si atanunua ndege. Waulize Zipo. Mama anapotaka kuomba hela ya chumvi leo, amezaa watoto wa kike na wa kiume kama tulivyoshuhudia mmoja hapa. Mama anataka hela ya kununua maharage alishe watoto, inabidi ajipange maombi ya masaa 24 mara mbili. Baba Mtakatifu, nitangulie katika jina la Yesu aliye hai, nafunga pepo la ubahili na ugumu, nalisuta katika jina la Yesu, nalikandamiza kwa jina la Yesu. Toka pepo, nitangulie sasa Bwana, kamata ulimi wangu sasa, ninaposema ulimi wako ukatoke mishale ya moto ya kwako iwe mbele yangu Yesu. E Tata, ndora gwe tata, tata nguma nguma mwako ndora tata. Rafiki hapo sio anakemea pepo, anataka kwenda kuomba hela ya chumvi. Mama nani, si unajua anachoongea? Wala usiangalie chini, nikae tu macho. Si unajua anachoongea, si jana imetokea. Na leo ni tarehe 24, ndio ndoa nyingi tunapata shida. Maana hakuna cha kitenga ni kutumainisha mwezi wa 8 kwamba atakununia Krismasi imefika leo. Angalia iliyobadilika usoni. Ndita zimetokea kwa matuta ya traffic. Wale wanasema sleeping za polisi wamelala barabarani. Baba anaikuta tena sleeping polisi usoni. Anajihami. Sio ukaanza kusema nataka vitenge. Na mimi nakupa ushauri. Maadamu Yesu amezaliwa ndani yako, achana na vitenge vya duniani. Wewe angalia amani moyoni kama hiyo yatosha. Achana na vitenge hivyo. Utagombana na ndoa yako bure, utaharibu nyumba yako bure. Wewe endelea mbele na Yesu bwana.